MKE mpumbavu huivunja nyumba yake mwenyewe. Kwa hiyo mwanangu Joyce, ukienda kwenda unaweza ukaivunja nyumba yako aidha kwa hasira, aidha kwa nini, au kwa kudanganywa. Ninapenda niwaambie hawa ambao sasa wameungana, mimi huwa sina tabia ya upendeleo. Umri nilionao ni mkubwa. Hapa tulipo, wala sio wa kushoto wala sio wa kulia. Huko walikotoka walikuwa na marafiki, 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 marafiki. Niseme ule urafiki uliokuwa nao wa kushoto au wa kulia ukome kuanzia leo. Na wewe uliyekuwa na macho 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 kodokodo ukome kuanzia leo. Mimi ninayasema hayo kwa sababu tuko mitaani, tuko sehemu zote, maofisini, wapi wapi wapi, yapo. Kuna ambao Mwenyezi Mungu hakuwajalia, sio Mwenyezi Mungu, hapana. Kuna ambao shetani hakuwajalia kupata wa kuwapenda. Hamjawahi kusikia wanasema mimi mzuri, mimi nani, kwa nini siolewi? Wapo hawapo? Jamani ye, mimi mume na pesa na nini, mbona sipati mchumba mzuri nikamuoa? Wapo hawapo? Sasa nawaomba hawa, jihadharini na watu hao. Wapo. Kuna anaye ambaye hajapata kutaka kuolewa, anataka aolewe, hajapata mchumba, atakuzengea zengea. Anayetaka kuoa kadhalika atafanya hivyo. Ninachowaomba, jihadharini na hayo sasa. Mbele ya altare leo mmekula kiapo mkimwambia Mungu kwamba mume wangu, mke wangu, pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako. Unapokwenda kwenye nyumba ndogo, ile ishara ya uaminifu na upendo kwako, ile dhambi uliyoapa mbele ya altare, unakwenda kuungama kwa nani? Nisaidieni. Anakwenda kuungama kwa nani anapovunja kiapo alichokiweka mbele ya sakramenti takatifu ya Ekaristi altareni? Hivyo ninawaasa, mkisha kuwa na upendo kwa majirani, kwenu wenyewe na wengine wote, ndoa yenu itadumu. Ninawaombea baraka zote kwa Mungu. Nilikusha waomba, nilikusha waambieni, hakuna linalozidi sala, hakuna linalozidi maombi. Kila jambo tegemeeni na mtangulizeni Mungu, mtafanikiwa.
MC Kato Kisha baby.